Sisi kama Bujepa tuko hapa Nyerere Square. Na dhumuni ni kuja kufata kitendawili ambacho kitateguliwa kwa siku ya leo na Chama cha Mapinduzi, ambao Chama cha Mapinduzi wanatarajia kumchagua makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Hili limetokea tu baada ya mzee wetu Mzee Kinana kujiudhuru nafasi yake. Basi leo Chama cha Mapinduzi kitaweza kutegua vitendawili vilivyoko kwenye moyo wa watu wengi kwamba ni nani ambaye ataweza kurithi mikoba ya Bwana Kinana. Tutakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa UVCCM Nyakato National ambaye pia ni mkurugenzi wa kuuza spare za magari, naye ameweza kuja kutazama ni kitu gani ambacho Chama cha Mapinduzi kinaenda kutegua kitendawili kwa wananchi pamoja na wakazi wa Dodoma. Mheshimiwa, karibu sana tuzungumze mawili matatu tukiwa hapa Nyerere Square.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Kwanza nikupongeze kabisa Bwana Mohamedi kwa kufika jiji la Dodoma hapa Nyerere Square na kuzungumza na Bujepa TV, lakini na imani lengo lako ni kuja kutizama ni kitu gani nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mnaenda kukipokea. Fahamika kwa majina gani?
Naitwa Mohamed Hamis Badu, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana kata ya Nyakato, lakini pia ni mjumbe wa baraza la vijana wilaya ya Ilemela.
Ni nini shauku kubwa ambayo iliyokupelekea mpaka wewe ukaamua kuja Dodoma hapa?
Kwanza tunakwenda kuweka historia ya wanachama wengi ambao leo tumehudhuria katika mkutano huu na wengi ambao tumealikwa, tumeitikia mwaliko huo na leo tumekuja kushuhudia ile jambo letu la kuhakikisha tunampata makamu mwenyekiti, kuhakikisha tunakwenda kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Na ni kitu gani nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kutoka katika kata yako mlichojipanga nacho kwenye harakati za kumpokea makamu mwenyekiti CCM Taifa?
Na tuko tayari kuhakikisha tunamjua mwenyekiti mpya, makamu mwenyekiti ambaye atakwenda kusaidiana na mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunakwenda kuwa na ubora wa uongozi, na tumekuwa hivyo tukifanya demokrasia namna hiyo katika miaka mingi, na leo mmeona tunakwenda kuandika historia, na ndio maana leo wote tumekuja kuhakikisha tunashuhudia jambo hilo.
Ni matokeo gani ambayo nyinyi kama Chama cha Mapinduzi haswa mkoa wa Mwanza mnatarajia baada ya msaidizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa baada ya kurisi mikoba ya Kinana ambacho nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mnakitarajia?
Kwanza kabisa tunategemea tutapata makamu mwenyekiti ambayo ni bora, na kama mnavyojua 2025 tunakuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunaamini atakwenda kuwa mtu bora ambaye atakwenda kusaidiana na mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunashinda uchaguzi wetu wa 2025.
Okay. Tukitizama sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewapa kipaumbele kikubwa vijana kwenye masuala mazima ya kiuongozi. Tukitazama sio kwenye chama hata sio serikalini, tunaona kwenye chama pia vijana wadogo wadogo kabisa wameweza kukamata nyadhifa nyeti ambazo ni kubwa. Tukimtizama Mheshimiwa Paul Christian Makonda alikuwa mwenezi juzi, yule ni kijana mdogo, ile nafasi nyeti. Lakini tukimtizama hata Bwana Amos Makalla ambaye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ana umri mdogo sana yule, amewapa kipaumbele. Lakini tukitizama pia siwezi kukosa kumzungumzia Bwana Kenani Rabani Kiongosi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Nyinyi kama vijana mna jambo gani la kulizungumzia hilo?
Sisi kama vijana tunaamini Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya hivyo kwa ni mwendelezo wake anaofanya mara kwa mara katika kuwaamini vijana katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini hata katika nafasi hizi zinazokuja vijana wengi wataendelea kuaminiwa katika nafasi zote mbalimbali.
Tulikuwa tunazungumza na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka Nyakato National mkoa wa Mwanza jiji la Miamba, na mkurugenzi wa kuuza spare za magari. Basi wewe kama unahitaji spare za magari yote hata kama ni ya kizamani, basi unaweza ukazipata kwa 4G ambao wanapatikana Mwanza Nyakato. Na huyu hapa tulikuwa tunazungumza naye kada ni mkurugenzi wa kampuni hilo la kuuza spare za magari. Na sisi kama Bujepa Media tuko hapa Nyerere Square kutoka Rock City Mwanza.
Basi tuko hapa kukuhakikishia unapata news kila kinachoendelea hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ya kitaifa, kinachoendelea pale CCM, Jakaya Kikwete Convention Center ambacho wataenda kukiamua wajumbe. Mimi ni Daniel John, sisi tunakwambia tumesanuka. Asante.